Kazi.
Mambo vipi Tanzania, naitwa Hope Tyga TZ, hii ni BuborankTV, kipindi ni Kazi Kazi. Wiki iliyopita tulikuwa na watu wa maua, leo tunahama kidogo, tuko na watu wa aluminium, wanaitwa Emirates Aluminium Profile, wanapatikana pande za Sinza Mori. Nisikuchoshe, twende tukazungumze nao. Yes, ndio unaingia hapa Emirates Aluminium Profile na nakutana kabisa na manager. Anakuaje?
Fresh kama
Fresh. Hivi kampuni hii ilianza mwaka gani?
2009.
2009. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mna miaka kama 12.
Na mbili.
Hapa ndo makao makuu au labda kuna
Makao makuu kule Sinza madukani, hapa kama branch na ni workshop.
Ila wewe hapa ndo manager.
Hapa ndo manager.
Unaitwa nani wa Tanzania kufahamu?
Naitwa Freddy Abur.
Freddy Abo.
Ndio, Freddy Abur.
Freddy Abo.
Ndio.
Okay, hivi hapa mko watu wangapi na utuelezee labda wanajihusisha na vitu gani?
Hapa tupo kama wa nane. Mimi hapa manager, kuna msaidizi wangu hapo dada, kuna fundi mkuu na msaidizi wake na vijana wa kazi.
Okay, mna deal na vitu gani hapa? Tumeona kwenye bango umeandika aluminium. Mtanzania kawaida anaweza kujua mna deal na aluminium.
Tuseme sana sana tuna deal na aluminium, na pia tuna deal na PVC. Pia tunafanya construction na projects na kadhaa kadhaa.
I say kuna vitu vigumu mmeviongea hapo. PVC ni
PVC ni pia ni aina ya chuma, ila aina ya nini ya tuseme ni aina ya chuma ila ya kama ya plastiki ya kutengeneza, pia ni inatumika kwa ujenzi yani. Lakini sana sana sisi mara nyingi tuna deal na aluminium, hizi za aluminium sana sana. Kwa hiyo kwenye aluminium tuseme Emirate ina deal na aluminium sana sana.
Kwa kampuni yenu unaweza ukaweka kama namba ngapi? Katika watu ambao wana deal na aluminium Tanzania unaweza ukaweka namba ngapi?
Tuseme sasa hivi sisi tunajirate kama namba ya kwanza, tupo tunaongoza.
Da, hongera sana. Oi, haogopi kabisa, anasema kwamba Emirates Aluminium Profile ndo kampuni namba 1 ambayo inaongoza kwa aluminium Tanzania. Tumpe hongera za kutosha.
Hiyo ndio. Maana sio Tanzania tu, maana ni East Africa nzima sasa hivi, maana sio hatuuzi Tanzania, tunauza hadi Nairobi, tunapeleka chuma, yani kote kote, tuseme East Africa nzima. Kwa hiyo sisi kama wana Emirate naweza nikasema tunaongoza namba 1.
Naona hapa wafanyakazi wengi ni vijana. Kwa nini ni vijana?
Vijana unajua kufanya kazi nao inakuwa ni rahisi. Maana wanachangamka, wamechangamka sasa hivi tunaona hawalali. Kazi kazi ndio hivyo.
Kwa maisha wazee wakija hapa wataanza kulala hapa, watataka kahawa.
Kweli. Vijana kufanya kazi nao yani mnaelewana fresh na wazee.
Okay, utofauti wenu hapa Emirates Aluminium Profile na kampuni nyingine zinazohusiana na aluminium ni upi?
Sisi tuna bidhaa bora, bidhaa zetu zipo bora, ni quality, quality ipo fresh, ndio maana yani tuseme wateja wengi wana prefer bidhaa zetu za Emirate na ya ndio. Na fundi wetu pia tunaweza tukasema wanatuwakilisha vizuri, maana kazi zetu zinakuwa ni safi, zipo fresh.
Vipi kuhusiana na kupata wafanyakazi, huwa mnatumia njia zipi? Kwa sababu kila bosi huwa na namna yake ya kupata wafanyakazi, labda ma interview au kwenda vioni na vitu kama hivyo. Mnatumia njia gani
Kupata mfanyikazi au kupata, unauliza kupata mfanyikazi au kupata kazi?
kupata wafanyakazi? I mean.
Kazi. Kupata wafanyakazi mara nyingi labda kufanya, wengi wao wanakuja ofisini, wengine wanaandika tuseme barua ya kutaka kazi, ndio hivyo.
Hakuna yule mjuano, maana unajua bana Bongo kila kitu mjuano, mtoto wa shangazi.
Kweli wapo ila sio wengi. Tuseme wengi wetu wanakuwa wameajiriwa, yani wameajiriwa kwa sababu wana hiyo qualification.
Au sio? Kwa hapo tutegemee kuna madegree hapa ya mambo haya.
Wapo, mbona tupo wengi tu.
Wewe soma misha gani?
Mimi nimefanya accounts.
Ndio maana umekuwa manager. So unajua ma manager masuala ya pesa ni yenu.
Na ndio hivyo basi.
Mwaka huu umejipangaje?
Mwaka huu hapa tunapambana. Ila najua bado tupo Januari lakini tunapambana sana yani. Tunapambana sana. Tunataka tuzidi kuongoza. Na kama sasa hivi tunajua sisi ni wadhamini wa Simba. Kwa hiyo Tunataka tuendelee kuongoza kama wao wanavyoongoza, tuendelee kuongoza kama wao. Ndio hivyo.
Hivi kwanza ilikuwaje mpaka mtazamaji najiuliza kwa nini hawa Aluminium Profile waliamua kuidhamini Simba?
Kwanza kabisa unajua sisi kama wana Emirate, mwanzo nilikwambia tupo nambari moja. Kwa hiyo kama tupo nambari moja inakuwa ni rahisi sana yani kupata maelewano, yani tuliweza kukaa nao chini vizuri, tukaelewana vizuri na wao wanatutambua sisi, ndio hivyo.
Kwa baada ya miaka 5 unaiona wapi kampuni hiyo?
Naiona kama itakuwa worldwide.
Au sio?
Afrika tu worldwide.
Okay, naomba uniruhusu basi niongee na fundi mmoja hapo kwa sababu wewe ni manager na unasema umesoma masuala ya account. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nitakuwa nakuonea.
Ah, kweli kweli. Haya, fundi hapo.
Oi, niko na fundi hapa, atajitambulisha anaitwa nani na
Mimi naitwa Ibrahim Kisua.
uko faster mzee, sijamaliza tayari ushajibu.
Mimi naitwa Ibrahim Kisua.
Unahusika na mishe gani hapa?
Ya, mimi nahusika na aluminium. Mimi nipo kama fundi hapa. Ndio.
Tuelezee mishe nzima kabla haujaanza kufanya hii kazi, unaanza vipi mpaka unatengeneza?
Bwana, kabla hujaanza nini kukata kufanyaje, inabidi kwanza uwe umepima vipimo kwenye site, then ukishapima ndo unakuja nini, unakuja kukata vile vipimo ambavyo ni sahihi. Mfano kama mteja amekuja hapo ofisini, bwana, mimi na kazi yangu, mfano kama madirisha yale, kwa hiyo nataka nifanyiwe kazi, tunaenda pale site kwenye nyumba yake, tunapima vipimo, then ukishapima vipimo ndo unakuja kufanyia kazi.
Hivi aluminium na chuma kuna tofauti gani? Kwa sababu kuna watu wanashindwa kutofautisha hivi vitu.
Aluminium na chuma ni vitu viwili tofauti. Maana chuma, aluminium ipo kama asili ya batibati fulani hivi, tofauti na chuma. Chuma ni kitu ambacho ni tofauti na aluminium. Yeah.
Nadhani editor wa BuborankTV atatuonesha aluminium inafananaje, au sio? Lakini kwa mimi hapa mtangazaji niko naiona kabisa kwamba aluminium ni tofauti na chuma. Aluminium kidogo ni rahisi. Process nzima ya kutengeneza aluminium inakuwaje?
Process nzima, yani kama nilivyoanza awali kwamba tunaanza vipimo tukiwa site, then vipimo unaanzia site kupima, alafu ukishakuja hapa kwenye nini? Kwenye workshop ndo tunatengeneza kazi. Mfumo wake kama unavyoona madirisha vile jinsi yalivyo, ndo tunaanza mfumo, tunakata, tunasema kwamba mfano unataka kukata dirisha 45, unakuja hapa unakata 45, ukitaka kuja kukata square ndo unakuja hapa unakata nini square. Ndo mfumo kama ule unavyoona tunavyofanya kazi.
Kwa hiyo hiyo ndio mashine ya kukata.
Hii ndo mashine ya kukata, hii ndo ile drill ya kutobolea ili kuunga nini, kuunga dirisha, milango. Yeah.
Kuna tofauti gani kati ya mashine hii hapa na ile ya kukata vyuma?
Utofauti ni upo kwa sababu hii mashine ni special kwa ajili ya aluminium. Na ile pale, hii hapa inaitwa ni mashine kwa ajili ya aluminium, na zile mashine nyingine ni grinder kwa ajili ya kukata chuma. Tofauti na mashine hizi.
Mtazamaji wa Kazi Kazi, nimeangalia nyuma pale nimeona kama hivi vifaa vya aluminium vinatofautiana size. Sasa nataka mtaalamu mwenyewe aende pale akatuelezee vizuri kwa nini vimetofautiana size.
Yeah, utofauti upo, in short kwamba utofauti upo kwenye mkala na utofauti upo kwenye nini, mazingira madirisha. Mfano unataka kutengeneza dirisha, lazima ukutane na hii hapa. Hii ndio inaitwa jamu, alafu nakutana na chuma nyingine ambayo inaitwa sili. Ili utengeneze dirisha liwe limeisha kila kitu, kwamba upate hizi hapa, upate na hizi hapa, upate na hizi, upate na hizi. Ile ndo unaweka connection yote kwamba inakuwa nini? Inakuwa ni dirisha moja kwa moja. Na kiungio cha madirisha kwamba lazima upate na hii hapa. Hii hapa inaitwa engo line ambayo unaweka chini ya chuma, unaunganisha ndo inakuwa nini? Dirisha. Mfano wake kama ule jinsi ulivyo, kwamba ndo inakuwa dirisha moja kwa moja. Yeah.
Nimeona pa rangi tofauti, kuna nyeusi, kuna nyeupe, kuna hizo kama rangi ya udongo. Tofauti yake nini?
Utofauti ni rangi na utofauti vile vile upo kwa wateja. Na mteja mara nyingi anapenda rangi, aina ya rangi kwa sababu na mazingira nyumba yake alivyotengeneza. Maana anaweza kwamba mimi nataka rangi nyeupe kwa kuwa mimi ukuta wangu nimeweka rangi ya aiza ya gold au rangi gani. Kwa hiyo ndo ile unamwambia okay sawa, nitakutengenezea kulingana na rangi yako na kulingana na material unayotaka. Mfano kama hapa ni bronze. Mteja anakuambia bwana, mimi nataka bronze kwa sababu nyumba yangu ipo rangi hii, ipo rangi hii. Hii hapa ni white. Mteja anakuambia bwana, mimi nataka hii white kwa sababu, na vile vile vina ubora tuseme ni ule ule, isipokuwa ni rangi na nini na zinazidiana kwenye nini hela. Kwamba hiyo utakuta kidogo ipo chini, hii ipo juu na hii ipo juu.
Mnaunganishaje? Mnatumia vile vidude tu ambavyo umeonyesha?
Ya kuunganisha, yani issue kuunganisha ni vitu simple sana. Kwamba kama nilivyokuonyesha awali, Kwamba tunachukua ile chuma tunaikata 45, tunaita 45, tunakata, then tukishakata ndo unakuja kitu kama hiki hapa. Hii hapa ndo tuna nini inaitwa
Naomba ukionyeshe mbele ya kamera.
hiki hapa kinaitwa engo. Tuseme angle line, yani kwamba ndo unaweka sehemu ya dirisha. Mfano kama unaona hii inakuja kukaa kama hivi. Unaona ikishakaa kama hivi unatoboa hapa na hapa ndo unaunganisha kitu kinakuwa nini? Inakuwa mfumo wa dirisha. Then ukishamaliza hapo unachukua hii hapa hii. Hii inaitwa hook. Alafu unachukua na plane. Alafu kuna moja inaitwa ni nini? Inaitwa top. Kwamba hizo hapo ndo unakata kipimo chako, then ukishamaliza unazifunga na screw. Ukishamaliza hapo unakuja tuseme hapa ndo kwenye accessories. Hizi accessories hizi hapa tuseme hii hapa ndo lock. Tunaita face na lock.
Mbele ya kamera.
Yeah, hii hapa ndo face na lock. Mfano ukishamaliza dirisha lako ya una yani ukishamaliza dirisha lako kulitengeneza ndo unakuja hii hapa kwamba ni lock, ndo maana hivi kwamba dirisha lako ndo unalifunga pale katikati ndo inakuwa ina nini hivi. Hii hapa ndo nini, na hizi hapa ndo zile slide kwamba ile dirisha slide vizuri, unakutana na kitu kama hiki hapa. Hii hapa tunaita roller, kwamba hii ndo inasababisha dirisha nini islide. Hii hapa hii tunaita roller. Ya, na ili vile vile na ili dirisha lifunge kwamba zile nini shata zile tunasema tunaziita shata ili zifunge, kwamba kuna kitu kama hiki kinaitwa screw. Lazima upate kitu ambacho kinaitwa screw ambazo ndo hizi hapa, kwamba hizi ndo unafungia nini, unafungia shata ili nini ikaze ikae vizuri, ndo unapata kitu kama hiki hapa. Yeah. Ni vitu simple sana kiongozi.
Au sio? Vitu simple kwa sababu yeye anafanya, ila jaribu wewe sasa uone hapo mzee. Okay, nimeona na vioo. Vipi vioo mnatengeneza au mnanunua?
Ya, vioo sio kwamba tunatengeneza, vioo kwamba tunanunua na vile vile tunanunua sehemu na tunauza. Na vioo ndo vile pale mteja anakuambia mimi nataka kioo fulani, hiki hapa kinapatikana, vile vile tuna nini ya.
Kazi Kazi.
Kuna ugumu gani wa kutengeneza vitu kama hivi?
Ugumu upo kwa sababu hivi vitu ni vinahitaji umakini. Kwa sababu gani? Bosi ameshatoa hela yake, anataka umfanyie kazi na kazi iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo lazima utulize kichwa, uwe makini na kazi unaoifanya ili kesho na kesho kutwa hata bosi awe anakutafutia kwa kazi nyingine, sio kwamba anakuita kwenye kazi ile ile kwamba bwana, mbona kazi yako sijui mimi sijaelewa sijui nini. Ugumu pia nao unakuwepo.
Okay, unamwambia nini mtazamaji wa BuborankTV ambaye anapenda na yeye kufanya kazi kama hii?
Ya, mimi namshauri bwana aje ajifundishe kazi, na sisi tupo kwa ajili ya kunini, kuendeleza aidha vijana wenzetu kwa ajili ya maisha baadaye. Kwa hiyo hivyo vitu ni vitu vya kawaida tu, aje ofisini tunaweza tukaja tukaungana kwamba bwana tunaelekezana 1 2 3, tunafanya hivi tunafanya hivi ili baadaye maisha yaendelee.
Yaani ulivyoelezea kama uko tayari kumfundisha bure kabisa.
No, sio kwamba nipo tayari kumfundisha bure, maana ulichopewa kipaji ulichopewa na Mungu, tuseme jaribu kunini kumuonyesha mwenzako ili kesho na kesho kutwa ili mje mnini. Msaada sio ule kwamba kila siku unampa mtu hela. No, msaada ni ule mtu wa kumtafutia sehemu kwamba bwana, hebu kaa hapa, fanya hiki fanya hiki fanya hiki, ule ndo msaada. Msaada sio ule wa kufanyaje kwamba kila siku kumpa mtu hela na kwa sio.
Okay.
Nawakaribisha sana ndugu zangu, mje tuungane, na mimi kwa mimi binafsi nitakufundisha bure. Ya, mtu ukiingia ofisini ukiongea na manager kwamba ushakubaliwa kwamba bwana mimi huyu kijana mwenzetu amekuja kujifundisha kazi, tutakaa naye moyo, tutakaa naye sehemu moja nini kazi.
I say na enjoy sana kupiga story na huyu mtu kwa sababu anatoa madini mazito sana. I hope mtazamaji wa BuborankTV unajifunza mambo mengi sana. Hata kama wewe ni kijana basi hautosita kupambana kwa ajili ya kutimiza ndoto yako. Una lolote labda la kumalizia?
Lolote nikisema kwamba labda tupambane kwa ajili ya kunini, kwa ajili ya maisha baadaye, kwa sababu sisi wote ni vijana tunatafuta, so tunahitaji ushirikiano na nawakaribisha sana ndugu zangu, kila anaye nini anayetaka kujifundisha aluminium fresh aje ajifundishe. Cha muhimu ni ustaarabu na heshima na umakini uwepo, na imani tutakuwa pamoja kila.
Okay, nafurahi sana kuhojiana na huyu mtu anaongea madini sana. I hope vijana wote mnajifunza mengi kabisa kupitia BuborankTV. Hivyo usikose kabisa kusubscribe BuborankTV. Naitwa Hope Tyga TZ, Instagram, Facebook unapatikana kwa jina hilo. Pia BuborankTV kote tunapatikana kwa jina hilo. Kijana hapa atatuelezea ni namna gani tutampata yeye binafsi, lakini pia kampuni kama kampuni, maana nimeona na madini mengi, kwa hiyo mnaweza mkamtafuta hata yeye tu akazidi kuwapa vitu zaidi.
Tunakupataje wewe?
Ya, kwa mimi binafsi huwaga nikishafanya kazi zangu kama vile mara nyingi naekaga status, naekaga Instagram, Facebook na mara nyingi na nini na posti na wakaribisha sana wateja. Na naimani mtu akiingia Instagram, akiingia Facebook anakuta nini mapicha picha yangu aluminium nimeposti, makabati, manini. Kwa hiyo lazima mtu ananipata.
Jina?
Jina anaitwa Ibrahim Kisua.
Na kampuni pia?
Kampuni ni Emirate Aluminium Profile.
Umetisha sana mwana. Okay, shukran sana kwa kutenga time yako mtazamaji wa BuborankTV. Naitwa Hope Tyga TZ, nyuma ya kamera alikuwa Director JP. Tulikuwa hapa Emirates Aluminium Profile, tumeongea na watu wawili ambaye mmoja ni fundi mkuu, mwingine ni manager. Ametukaribisha vizuri sana na ametupa blessings zake za kutosha. Shout out sana kwao Emirates Aluminium Profile. Kumbuka kwamba hawa ndio wadhamini wa Simba, so tunategemea kabisa kwamba Simba iko katika mikono salama. Mpaka wiki ijayo tukutane, tutakuwa na watu gani ambao watatisha kwenye kazi kazi. Chao.
Kazi Kazi.